Bwana, moja kwa moja niko kwenye line, niko na mmoja ya mtu maarufu kabisa na ni mtu wa Mungu ambaye ni MUNALOVE, na tuliona kwenye mtandao wake wa kijamii akiwa ameposti kijana ambaye anatafutwa, na pembeni tumeona RB ya madai ya kutafutwa na jeshi la polisi kwa kitu ambacho mimi na wewe ambaye tunasikiliza time hii hapa hatujajua. Lakini moja kwa moja kwenye line niko na Muna kutoka Uturuki. Muna, mambo vipi?
Safi.
Pole sana kwanza.
Ah, asante, Mungu ni mwema.
Maisha yanasemaje Uturuki huko?
Maisha Uturuki huku ni baridi, changamoto tu, bidhaa nazo ni zinakuwa ziko juu, si unajua bidhaa za Europe. Maisha kidogo huku ni magumu, lakini ndio hivyo, mradi kupambana.
Umeenda kufanya biashara ya za nguo na vitu vingine vinavyohusiana na dini au ni biashara tu?
Nimekuja huku kwa ajili ya biashara pia na kuongea na hospitali baadhi kwa ajili ya operation za watoto ambao najua pia kuwaleta huku wapate matibabu.
Yani kuna watoto ambao unataka kuwatoa Tanzania kuwapeleka Uturuki eh?
Kwa ajili ya matibabu kupitia The Patrick Foundation.
Ya, hongera sana, tuliona ile umeizindua na nini na vitu kama hivyo. Tumeona kwenye ukurasa wako wa Instagram umeposti kuhusiana na kijana ambaye anatafutwa. Sasa tukajua labda ni moja ya familia yako ambaye anatafutwa na umeamua tu kuposti, au kuna taarifa gani ambayo sisi hatuifahamu kuhusiana na posti ile ya yule kijana?
Kwa ufupi tu, yule kijana kuna mtu ambaye nafahamiana naye aliniunganisha naye anisaidie vitu baadhi. Kwao alinifanyia vitu vyangu toka nimemfahamu, nadhani ni mwaka sasa hivi na mwaka nafikiri namaliza, ni mwaka mwezi wa 12 nafikiri utakuwa mwaka.
Ndio.
Lakini sasa wakati wa kufanya zile kazi na nini, niliona ananifanyia vitu vyangu pia vizuri. Sasa baadaye alinitumia message, alikuwa na matatizo, ananyanyaswa, sijui anateswa, sijui vitu gani. Mwisho wa siku akaniomba kuja, ana pa kulala, ambako analala ni studio ambayo yuko na anaishi nao hapo wako makumbusho. Kwa hiyo nikamwambia kwa sasa hivi siwezi, ningeweza kukusaidia kwa ukubwa zaidi, lakini kama unaona unateseka sana, njoo ukae nyumbani, kwa sababu pia umenifanyia vitu vyangu. Kwa akaja akawa anaishi nyumbani kwangu. Kwa hiyo katika kuishi nyumbani kwangu kamchukulia kama mdogo wangu, kama familia nyingine, na kaka zangu wengine nilikuwa niko nao pale ambao wako wawili. Sasa tumeenda, kwa kweli nilikuwa niko naye tu vizuri na nini, mpaka nimeona ondoka na safiri kuja Uturuki, funguo za chumbani kwangu nilimwachia yeye, yani za nyumba kwa ujumla, kwa sababu hao kaka zangu ni watu wa kusafiri. Sasa mimi nikiwa huku nafanya biashara, nilikuwa na namba ambayo yeye kwake nilikuwa nimeiweka kwa dukani, kwa sababu alikuwa na nimepatana naye kwamba dukani sasa hivi ninavyofungua asimamie vitu na hela ziingie kwenye hiyo namba yake, ambayo namba mimi nilikuwa nataka kuitumia, kwa hiyo yeye ndo akawa anaitumia hiyo namba. Sasa nikamwachia ile simu na mimi nikasafiri, hela zikaanza wateja wakawa wanaingiza advance, kwa sababu mteja aingize advance, wakawa wanaingiza advance na huku ananitumia mimi na save tu. Nikamwambia baki na hela, kwa sababu mimi hela ya kununua mzigo ninayo na kila kitu, kule tu iingie ile hela, aiacha sitoe. Baada ya hapo kama siku tatu hivi juzi nikamtuma nikamwambia aende sehemu, kwa sababu alikuwa anaenda kusimamia duka linahamia City Mall pale. Kwa hiyo nikamtuma watoke na huyo kakaangu mwingine waende mjini, wafike mjini wachukue huyo chavala, wachukue kuna mtu pale atawapa $2,000. Akishawapa $2,000 huwa kuna jinsi tunafanyaga, ananitumia, anatuma hela. Kuna mzigo mwingine huko China, ilibidi kuna hela akailipe kwa Mchina ipeleke. Sasa baada walivyoenda kuchukua hizo hela, walivyotoka hapo akamwambia yule kakaangu, sasa wewe nenda kaendelee pale City Mall na mafundi, mimi wacha nikimbie nikamtumie hela sister, kwa maelezo ya kakaangu alivyonieleza. Basi baada ya hapo akawa tena hapatikani hewani. Mimi nikajaribu kutuma message. Sasa nilivyorudi hotelini nishazunguka kwenye masoko nimechoka, simpati. Nikasema labda simu yake imezima. Nikamwambia yule kaka, nenda nyumbani, labda amepata matatizo na nini hatujui. Kufika nyumbani hajarudi bado. Mpaka saa 6 usiku, saa 6:30 WhatsApp yake akaiwasha.
Tiki kwangu zikaenda message nilizomtumia, nikamwambia yule kakangu mpigie Kachavala, mbona simu ziko tiki zinaenda namuona online. Sasa yule ana staili ambayo anafungaga simu, sijui ukipiga ingira yeye akipiga zinatoka message zinaingia. Wale wakijaribu kupiga hawampati. Kwa mwisho wa siku akawa si ndio hivyo, anazima, anawasha, anazima. Ikabidi nijaribu kutafuta na nini, apokei simu, afanyi chochote. Ikabidi nianze kutafuta watu wanijaribu kuniangalizia, hata labda ametoa hela, nikaambiwa ameshatoa hela, yani kwenye simu anatoa hela kama nusu nusu, sijui yani huku anatoa milioni, huku anafanya nini. Kuna mtu tu niliomba niangalizie. Kwa hiyo ikabidi asubuhi kaka Chavala aende polisi atoe taarifa, ndo kama hivyo najaribu kuomba watu wanisaidie kwa sababu sina jinsi huku. Nimejaribu hata kutaka ni tiketi imeshindikana mpaka tarehe 13. Sielewi, yani nachanganyikiwa. Kwa hiyo nimejaribu kuomba Watanzania watakayemuona hizo picha wanisaidie, nitatoa hata pesa ya usumbufu ili mradi aweze kupatikana, kwa sababu ni juzi tu imeshinda jana. Sidhani kama anaweza akawa ameshamaliza hizo hela kwa sasa hivi, na kuna hela kwenye simu zilikuwa zimeingia mpaka sasa hivi, wateja walikuwa wameingiza hela, wengine wanajaribu kuwaomba waache niwape namba nyingine, lakini mpaka kwenye simu mpaka sasa hivi zimeshaingia karibia milioni 3 na zaidi.
Ni nani alikuunganisha?
Kwa kweli nadhani hata na yeye nikimtaja atajisikia vibaya, lakini ni mtu ambaye nafahamiana naye sana. Nadhani ni mtu ambaye nafahamiana naye tu, ananipa ushirikiano tu, yani ananipa ushirikiano.
Kuna processes zozote ambazo umefuatilia kuhusiana na familia labda yake?
Kuna huko kakaangu aliniambia familia amejaribu kuongea nayo, yani familia wamemtafuta kuona hizo namba, lakini wanavyoongea familia, kinachoonekana familia wanajua yuko wapi, kwa sababu familia inaongea vitu yani wanaongea vitu, yani maelezo hayo hayaeleweki. Mara wanasema subiri kitu tujadili, mara ndio ngoja tuongee naye. Ina maana wao wana mawasiliano nao, wana mawasiliano na yule. Na mpaka sasa mimi sijui sasa mule chumbani kwangu atakuwa kuna vitu wamechukua ama vipi, kwa sababu kaka zangu walivyorudi nyumbani, mlango wa chumbani kwake yeye amebeba nguo zake zote, lakini sasa chumbani kwangu hawezi kujua, na ufunguo alikuwa nao yeye. Kwa hiyo sijui na huko chumbani kwangu gani vimechukuliwa ama vipi, sijui chochote yani, niko yani nahisi kuchanganyikiwa.
Na ni kitu gani kilikupelekea mpaka ukamwamini sana yeye kuliko hata kaka zako ambao uko nao hapo, kuachia funguo na vitu vingine?
Kwa sababu mara ya kwanza alikuwa ni mtu ambaye nikimtuma kanichukulie hela hii, kanichinchie dola, kafanya hivi, anaenda kufanya. Kaka zangu ni watu ambao hawaishi na mimi, wanakuja wanaondoka, saa ingine wana shughuli zao, na nilimfundisha hata huyu kijana jinsi ya kazi, natakiwa ufanye hivi, simamia hiki. Yani ni mtu ambaye nilimfundisha, hebu nisaidie hiki, unajua hiki inabidi ufanye hivi, yani mpaka kaka zangu ni wape nao ni watu wenye shughuli zao, kwa hiyo ni ngumu. Ila hata huko benki alienda na huyo kakaangu, kwa sababu huyo anajua prosesi za kunitumia mimi hela ama kutuma popote hela. Yeye ndo nilimuelekeza nenda katume.
Okay. Na ni kama kiasi cha shilingi ngapi hivi ambacho amechukua?
$2,000 alizochukua kule, alafu kuna hela kwenye simu kulikuwa kuna milioni 3, wateja wengine waliotuma 700,000 yani, na kuna hela nyingine ambayo tu nilimwachia kama dola 1,500 kwa ajili ya vitu vya kumalizia dukani. Kwa hiyo yani hapo ukijumlisha dola 3,500 na kwenye simu za wateja ukawa wametuma tuma hela kama milioni, wengine wametuma, ambavyo sasa nilivyorudi jana jioni waliotuma wote sijapiga mahesabu, lakini nimerekodi humu kwenye daftari langu.
Kwa inaweza ikafika kwenye 15 hivi.
Yani sielewi, yani sijui mpaka sasa itakuwa shilingi ngapi, kwa sababu wateja wametuma kule, huku wananitumia miamala na jina walivyotuma. Kwa hiyo mimi kazi yangu kuandika, nafikiri sijui huko kwenye process itakavyoenda, nikipata ile nani ya labda kuprintiwa ndo nitajua, kwa sababu yani nahisi kama nachanganyikiwa tu yani.
Na wewe uko mbali, tunafahamu uko nje ya Tanzania na uko kwenye shughuli zako binafsi. Unahisi kupotea kwa hela hizi kunaweza kukwamisha wewe usiweze kurudi Tanzania kwa sasa hivi?
Akurudi Tanzania naweza kurudi kwa sababu mzigo hela kununua ninayo, nanunua mzigo. Hizo hela nilikuwa nimeweka za kazi za kusaidia huko na wateja wanaolipa deposit nikija, na maana uhakika wa vitu biashara yangu inaenda vizuri. Ni kwamba tu amenirudisha nyuma, yani sijui nisemeje, yani kwamba amenirudisha nyuma, amenivuruga kiasi kwamba yani sielewi, kwa sababu hivyo hivyo navyovifanya ni vitu ambavyo, kumbuka na watoto wako mahospitali nadaiwa bili, kumbuka mimi mwenyewe na maisha yangu, kuna vitu lazima viende. Yani amenikwamisha vitu fulani, lakini sio kukwama kubeba mzigo, ila kununua mzigo ninayo na mzigo nimeufunga kama kawaida. Tarehe 13 naingia Dar.
Ya, kwa mfano bahati nzuri kuna mtu akakutana naye akamuona labda kutoka kupitia ile picha na nini, mawasiliano yakoje?
Mawasiliano nilikuwa nimeweka namba ya simu na pia naweza kama mtu akimuona nitaje namba ya simu labda hapo aweze kunisaidia kupiga hiyo namba.
Ni vizuri ukataja namba na pia labda ukasema labda hiyo ofa ya mtu atakayemuona labda kuna haja kweli.
Atakayemuona na ndio na fungu ambalo nitatoa nitampa, nashindwa kusema kwamba ni kiasi gani, lakini mtu atakayemuona na nadhani naweza kutoa 500,000 nikampatia.
Bana, mimi nashukuru sana na nikutakie pole sana.
Naomba nikutajie namba labda
Okay, karibu.
kama mtoto atakayemuona apige 0718 23 19 40.
Na anaitwa nani?
Huyu anaitwa Henry Chavala ambaye ni kakaangu.
No, huyo ambaye amechukua hela
Anaitwa, mimi nilikuwa najua kwa jina la Francis, lakini ndugu zake wanasema ana Francis.
anaitwa
Mimi najua kwa jina la Francis, lakini ndugu zake wanasema anaitwa Ima Francis.
Ima Francis. Haya bana, sisi tukutakie pole kwa niaba ya Clouds Media Group. Tunakutakia pole jamani. Kama mlivyomsikia, huyo alikuwa ni MUNALOVE moja kwa moja akiripoti au moja kwa moja akitujuza kile ambacho kimetokea kutokea nchini Uturuki kwa haya ambayo mmeyasikia.
Nashukuru sana.
Kwa stori zaidi endelea kufuatilia YouTube channel yetu ambayo ni Clouds Media. Mimi naitwa Simple the Boy, asanteni sana.